Mwaka 2010 mimi nilichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Nyamagana kwa sheria hizi hizi, kwa tume hii hii, na kuna wengine wamebaki kwenye hiko chama walichaguliwa mara mbili, wengine wamechaguliwa mara moja. Madiwani walipatikana wengi wakaenda bungeni. Kipindi wanachaguliwa, tume ya uchaguzi ni huru na ina haki. Wananchi wakiwakataa, wakishindwa, tume ni mbaya. Huo ni ujinga. Sasa kuna watu wanasema mpaka wanashawishi ma NGO kuamini kwamba serikali ndio iliyozuia Chadema kushiriki uchaguzi. Huo ni uongo, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ndugu zangu, sheria, huu uchaguzi ni mchakato, sio swala la siku moja. Ni mchakato unaoongozwa na sheria. Sheria zinasema ili chama cha siasa kishiriki uchaguzi, kwanza lazima waende wasaini form ya maadili ya uchaguzi. Huko tulipokuwa kwenye hicho chama, kwa hiari yetu wenyewe tu, kwa kiburi tulikataa kwenda kusaini form ya maadili ya uchaguzi, na shida ilianzia hapo. Kwa haya mambo mengine, tukaenda Dar es Salaam, tukakaa kwenye baraza kuu ya chama, kamati kuu, tukaenda mpaka kwenye mkutano mkuu wa chama, tukakubaliana kwamba sisi hatushiriki uchaguzi. Tukaja na msemo kwamba no elections no reform. Ndugu zangu, imegota. Uchaguzi upo, jiandaeni kupiga kura. CCM oye! Kwa hiyo mimi nawaambieni, hakuna serikali iliyozuia Chadema kushiriki uchaguzi. Tulikimbia sisi wenyewe. Na mimi namshukuru Mungu, hapa kuna watumishi wa Mungu. Kitabu cha Joshua, watumishi wa Mungu mnajua Joshua 2, Mungu anamwambia Joshua na anamkumbusha kwamba uwe hodari na jasiri. Na anamkumbusha tena kwenye kitabu cha Joshua, ukiendelea kusoma kwamba kumbuka, nimekwambia uwe hodari na jasiri. Hakuna Mungu anayefanya kazi na watu waoga wanaokimbia uchaguzi. Hayupo Mungu huyo. Biblia kote ukisoma, wakina Daudi, Mungu alikuwa anawainua watu wadogo kwenda kupambana na Goliath. Ni ujasiri. Na hata wale wakoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, wale walioenda kuvamia kule kwenye kambi ya Washami, sio kwamba Mungu aliwaambia nendeni, wao waliinuka kwa ujasiri wao wakaenda. Mungu akaona hao watu akawapa company kwenye uthubutu wao. Leo watu wanakwambia wanakimbia uchaguzi, sio jasiri, alafu wanasema eti Mungu ni wa kwao. Hayupo Mungu anayefanya kazi na watu waoga. Sawa sawa. Kwa mimi nawaomba Watanzania popote mnaponisikia, kazi imefanyika kubwa. Mimi nimeshuhudia kwa kipindi ambacho nipo kwenye hii ziara, kila wilaya, kila jimbo tulipoenda, kuna takwimu, data zipo za miradi mikubwa za maendeleo inayoashiria maendeleo ya watu tuliokuwa naamini enzi hizo tukiwa huko. Kwa hiyo mimi nawaomba kwa heshima kubwa, kura zote tumpeleke Dr. Samia Suluhu Hassan. Sawa sawa. Chagueni wabunge wa CCM na madiwani, tunakubaliana. Na kuanzia sasa ukitoka hapa leo, mama, kweli ni kwamba unaupiga mwingi. Na nyie mkitoka hapa kuanzia leo, mtu akikusalimia mchana huu usijibu, wewe sema Oktoba tunatiki. Sawa sawa. Jibu sasa hivi kuanzia sasa mpaka tarehe 29, mtu anakusalimia habari za asubuhi, jibu Oktoba tuna nini? Asanteni sana, Mungu abariki watu wa Katavi. CCM oye! Naomba nione kura za Dr. Samia kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Asanteni sana, Mungu abariki.
Watu wa Mpanda oye! Hebu.
Nyanyua.
Euro Asia Universities Limited. Je, wewe ni mwanafunzi uliyefanya maombi ya vyuo na haujachaguliwa au umechaguliwa kozi ambayo haikuwa ndoto yako? Na je, wajua kuwa nchi za wenzetu kama vile China, UK, US, Canada, Romania na Poland wana Januari, March na September intake? Ondoa shaka, Euro Asia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ipo kwa ajili yako. Tunakuunganisha na vyuo vikuu nje ya nchi kupata kozi ya ndoto yako kwa gharama nafuu kabisa na kwa haraka zaidi. Pia kwa wale waliomaliza degree wanaweza kujiunga na vyuo vyetu marafiki vya Ulaya na kuweza kuendelea na masters huku wakifanya kazi na hivyo kuweza kuchangia ama kulipa gharama za masomo bila kumsumbua mzazi. Tupigie simu 0765 767556 au 0653 31 0603 au tembelea ofisi zetu za Euro Asia Universities Limited zilizopo Sky City Mall, Ardhi Road, karibu na Mlimani City, Dar es Salaam. Lakini pia tupo Mshindo Iringa, Dodoma Road. Euro Asia, tunakata kiu yako.